Na mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Siku moja kabla ya kutimia miaka 2 tangu Urusi ilipoivamia kijeshi Ukraine, Umoja wa Ulaya na Marekani zimetangaza vikwazo vipya dhidi ya Urusi, huku Ukraine yenyewe ikiiomba jumuiya ya kimataifa kuharakisha mchakato wa kuwafungulia mashtaka ya uhalifu wale waliohusika na uvamizi huo. Jacob Safari na mengi zaidi kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraine.
Wizara ya fedha ya Marekani imetangaza hivi leo vikwazo vipya zaidi ya 500 dhidi ya Urusi na sekta yake nzima ya ulinzi, ikiwa hatua kubwa kabisa kuwahi kuchukuliwa kwa wakati mmoja tangu Urusi ilipoivamia Ukraine tarehe 24 Februari mwaka 2022. Hatua hii inakuja wakati tayari pakiwa na hatua nyingine kadhaa zinazojumuisha kukamatwa na kushtakiwa kwa wafanyabiashara wa Kirusi, akiwemo mkuu wa benki ya pili kwa ukubwa nchini Urusi na washirika wao kwenye kesi zilizofunguliwa katika majimbo matano tofauti nchini Marekani. Kwenye taarifa yake ya kutangaza vikwazo hivyo, Rais Joe Biden wa Marekani amesema, na hapa namnukuu, "Watu wa Marekani na walimwengu wote wanafahamu kwamba hatari ya vita hivi vinavuka mipaka ya Ukraine. Ikiwa Putin hawajibishwi kwa vifo na uharibifu anaofanya, ataendelea tu, na gharama ya hayo kwa Marekani na washirika wetu wa NATO na Ulaya na duniani kote itakuwa kubwa zaidi." Mwisho wa kumnukuu. Uamuzi wa Marekani unakwenda sambamba na ule wa Umoja wa Ulaya ambao Ijumaa ya leo pia umetangaza vikwazo dhidi ya kampuni kadhaa za kigeni kwa tuhuma za kuiuzia Urusi bidhaa zinazoweza kutumika kwenye vita dhidi ya Ukraine. Mkuu wa sera za nje wa umoja huo Josep Borrell amesema akiwa mjini Brussels, na hapa namnukuu, "Leo tunaongeza makali ya hatua za udhibiti dhidi ya sekta ya ulinzi na jeshi la Urusi. Tunaendelea kuwa wamoja kwenye dhamira yetu ya kuibomoa sekta ya ulinzi ya Urusi na kuisaidia Ukraine kushinda vita vyake halali vya kujilinda." Mwisho wa kumnukuu. Umoja huo wenye mataifa 27 wanachama umesema kwamba unawawekea pia vikwazo maafisa kadhaa wa serikali ya Urusi, wakiwemo wafanyakazi wa idara ya mahakama na watu wanaodaiwa kuhusika na operesheni ya kuwakamata watoto wa Ukraine na kuwapeleka Urusi ambako wamewekwa kwenye kambi za kijeshi wanakofundishwa itikadi inayokinzana na nchi yao. Hayo yakijiri, Ukraine yenyewe imeiomba jumuiya ya kimataifa kuhakikisha kuwa waliohusika na uhalifu wa kivita tangu Urusi kuivamia miaka 2 iliyopita wanawajibishwa. Akizungumza hivi leo kwenye kongamano la kimataifa juu ya mashtaka ya uhalifu wa kivita linalofanyika katika mji mkuu wa Ujerumani, Berlin, mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine Andriy Kostin alisema Urusi imezoea kufanya uhalifu bila kuwajibishwa kama ambavyo ilifanya Georgia na Syria na sasa inaendelea nchini mwake Ukraine. Ujerumani inashirikiana na Ukraine kwenye kukusanya ushahidi wa uhalifu wa kivita na hadi sasa imesharekodi zaidi ya matukio 500 kwa mujibu wa waziri wake wa sheria Marco Buschmann.
Alikuwa ni mwenzangu Jacob Safari. Msikilizaji, tukisalia na mzozo huu huu wa Urusi na Ukraine, muda mfupi uliopita nilizungumza na Abdalla Salim Mzee, mchambuzi wa siasa za kimataifa akiwa mjini Berlin, na kwanza anatoa tathmini yake juu ya miaka 2 ya vita hivyo vya Urusi na Ukraine.
Hakuna kitu kingine isipokuwa ni kuilaumu Urusi tu. Nafahamu wameivamia nchi ya watu wakifikiri labda watapata ushindi wa haraka, haukuja huo ushindi wa haraka. Walifikiri labda wataweza kupata serikali ambao wanaitaka wao ile nchini, kupata hiyo. Badili yake sasa hivi kuna vita ambavyo Ukraina na Warusi wanakufa, waliobaki wanatoa silaha tukawa magharibi. Na yote haya bwana yameanza na huyu Putin, si Urusi. Silaumu kabisa serikali ya Urusi kwa sababu serikali ya Urusi ni serikali ambayo ilitia mkataba na nchi zote nyingine ambazo zilikuwemo katika umoja wa Soviet Union kugawana kila mmoja na upande wake. Inaonyesha bwana Putin hakuridhika na haya alipokuja yeye kwenye nguvu, ndo akaweza.
Unaamini hicho unachokisema cha kushindwa kwa Urusi kinafikiriwa mjini Moscow, kwa maana kwenye utawala wa bwana Vladimir Putin wanapata hisia ya kushindwa katika vita hivi miaka 3 baadaye?
Manake ingekuwa tuseme mfano hawapati hiyo hisia kwamba wanahisi wao wanashinda, ingekuwa washashinda. Nafahamu siku za mwanzo walikuwa wanashinda mpaka Ukraina walipopata silaha, walipata uwezo na ujuzi wa kuzitumia silaha hizi. Na mimi ninasema kwamba hili si kitu cha ushindi, nafahamu huu ni uonevu. Nchi kubwa yenye silaha nyingi, yenye uwezo mkubwa, inajaribu kama inaweza kuifanya Ukraine isiwe huru. Haidhuru upande gani itakwenda, nafahamu haidhuru hiyo, lakini wanapotaka hivyo.
Ingawa unasema kwamba Ukraine inaonyesha ubavu wa kujihami, lakini inaonyesha Moscow imepata mafanikio. Majimbo manne ya mashariki mwa Ukraine Imeyadhibiti, imefanya uchaguzi, imeweka viongozi wake wenyewe. Jimbo la Crimea iliyolichukua mwaka 2014 bado inalidhibiti, na hivi karibuni mji mwingine muhimu mashariki mwa Ukraine, Avdiivka, umeangukia mikononi mwa Urusi.
Ndio.
Huu ni ushindi kwa Bwana Putin.
Unashinda nini? Kwani alikuwa anataka nini bwana Putin? Alikuwa anataka sehemu hii ya mashariki au alikuwa anataka ndani ya Crimea tu au alikuwa anataka nchi nzima? Huu mwaka wa tatu unaingia ndio kafika huko. Hiyo sehemu ya mashariki aliyochukua bwana si sehemu kubwa ya ni sehemu ndogo kabisa ukilinganisha na sehemu nyingine ya Ukraini iliyobakia. Sema kule kuna utajiri, kule kuna viwanda vikubwa, kule kuna madini makubwa ya chuma na mkaa. Kwa hivyo bila shaka kaipata ile. Na sasa tuwe wa kweli, ile sehemu aliyoichukua ambayo mpaka sasa hivi anayo, ili ni sehemu ambayo walikuwa wanakaa watu wa Ukraine wenye asili ya Kirusi wanaosema Kirusi. Kwa wao ni rahisi kabisa kwa upande wa Urusi.
Ili Ukraine iweze kuendelea kujihami dhidi ya Urusi, bila shaka inahitaji msaada endelevu kutoka mataifa ya Magharibi.
Sana.
Viongozi bila shaka wa nchi za Magharibi wanaonyesha hawajakata tamaa na kila wakati wanasema wataendelea kubakia na Ukraine hadi mwisho. Unaiona hiyo shauku itaendelea alau kwa umbali gani?
Mimi nasema mwaka mmoja mpaka miaka miwili. Hakika saa hapa mpaka Januari 2025 uchaguzi unafanya Marekani unafanya Novemba mwaka huu. Januari anakuja kiongozi mpya. Akiwa kiongozi ni Trump, yaani rais wa Kimarekani Trump. Kwa hivyo vita vinaelekea kumalizika kwa sababu hizo silaha zinakwenda kule ni silaha ambazo za Kimarekani au zinatumika kwa license ya Kimarekani, au ndani ya silaha hizo kuna bidhaa mbalimbali ambazo zinatumika, viungo mbalimbali vya silaha hizo vinatoka Marekani. Ikiwa Marekani anasema hatutaki chochote hivyo, hakuna nchi moja ya Ulaya ya Magharibi itaweza kupeleka silaha yoyote. Kwa hivyo ikifika hapo vita vitamalizika bila shaka.
Ni Abdallah Salim Mzee, mchambuzi wa siasa za kimataifa, nilipozungumza naye muda mfupi uliopita akiwa mjini Berlin. Tugeukie sasa mzozo mwingine wa Mashariki ya Kati. Idadi ya waliouawa katika makombora ya Israel ndani ya kipindi cha saa 24 zilizopita huko ukanda wa Gaza imefikia watu 100, katika wakati ripoti iliyotolewa muda mfupi uliopita na Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu inasema kuwa pande zote mbili, yaani Israel na Hamas, zimehusika kwa kiwango kikubwa na ukiukwaji wa haki za binadamu kwenye ukanda wa Gaza.
Duru za sasa kwa mujibu wa Wizara ya Afya ambayo ipo chini ya mamlaka ya Hamas katika eneo la Gaza inasema zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa katika mashambulizi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza katika kipindi cha masaa 24. Kwa idadi hiyo sasa jumla ya watu waliouawa Gaza imefikia 29,514. Taarifa ya wizara hiyo iliongeza kwa kusema watu wengine 69,616 wamejeruhiwa tangu kuzuka kwa mapigano hayo Oktoba 7. Awali taarifa ya Hamas ilisema kiongozi wake Ismail Haniyeh alifanya mazungumzo na Misri kuhusu uwezekano wa kusitisha mapigano huko Gaza na kubadilishana mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Kipalestina. Katika hatua inayofanana na hiyo, ujumbe wa Israel ukiongozwa na mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hiyo upo mjini Paris kwa ajili ya kuanzisha mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Taarifa inasema mkurugenzi wa shirika hilo Mossad David Barnea ataungana na mwenzake wa Paris katika majadiliano. Usitishwaji wa vita wa wiki moja wa mwishoni mwa Novemba ulisababisha kuachiliwa huru kwa mateka zaidi ya 100 waliochukuliwa na wanamgambo wa Hamas na wafungwa 240 wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika magereza ya Israel. Mwishoni mwa Januari, Barnea alikuwa Paris na mwenzake wa Marekani pamoja na Misri, akijumuishwa pia na waziri mkuu wa Qatar kujadili usitishwaji wa mapigano. Chanzo kutoka kwa upande wa Hamas kilithibitisha mpango huo uliopendekeza kusitishwa kwa wiki 6 mapigano hayo na kuachiliwa kwa wafungwa kati ya 200 hadi 300 wa Kipalestina kwa kubadilishana mateka kati ya mateka 35 hadi 40 ambao bado wanashikiliwa na Hamas. Hamas inataka usitishwaji kamili pia wa mapigano na kuondolewa kwa vikosi vya Israel kutoka Gaza. Lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepuuzilia mbali matoka hayo na kuyataja kuwa ni ya ajabu. Amesema serikali yake iko tayari kusitisha mapigano, ingawa aliapa kuendelea na mashambulizi hadi ushindi kamili na kulivunja nguvu kabisa kundi la Hamas. Huko Geneva, ripoti ya kila mwaka Umoja wa Mataifa iliyochapishwa leo hii ilibainisha ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu unaofanywa na pande zote nchini Israel na maeneo ya Palestina, Na kutaka uwajibikaji na haki ili kudumisha amani. Mkuu wa ofisi ya haki za binadamu wa Umoja